Yes, Jumatano hii hapa kumekucha salama kabisa. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumatano tarehe 30 mwezi huu hapa wa 11 mwaka ni wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, mimi nisikupotezee wakati, basi nianze kukunyambulia taratibu magazeti yetu haya hapa. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia mauaji ya kutisha, mwanafunzi adaiwa kuuawa shuleni huku mama akidaiwa kumzika mtoto wake akiwa hai. Anakuambia kufuatia maagizo ya mganga ili apate utajiri. Wanakuambia MCL kidedea tuzo za NBS, uchaguzi CCM na mwelekeo mpya, sababu bei ya nyama kupaa. Anakuambia ripoti ya ubaini hujumu kuungua ghala la maji za magendo. Ukurasa wa pili unakuta vizuri kabisa hii hapa habari. Anakuambia ajali yaua mama na mwanae. Anakuambia walikuwa wakitoka kwenye mahafali ya binti yake ambaye pia amefariki wakiwa pamoja mtoto mwingine aliyekuwa dereva. Anakuambia maututi Mei mwaka jana walipoteza baba. Pigo kubwa katika familia hiyo. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwananchi hilo. Moja kwa moja tunakwenda katika Nipashe, wanakuambia Zitto aweka rasmi, anakuambia kutaka urais 2025, utata wa kifo, wanakuambia hakimu gesti. Unaweza kuikuta ukurasa wa 3 katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Hapa pia anakuambia ajali ya gari, anakuambia ilivyoua watatu wa familia moja wakitoka kwenye mahafali. Wadau wataja siri za vigogo kubwagwa CCM. Moja kwa moja twende tukakamata gazeti jingine mpenzi mtazamaji, gazeti la Habari Leo hili hapo nakwambia watumishi 21 matatani, moto bandarini Tanga, CCM yapongezwa ukomavu utajiri wa viongozi, maambukizi vifo vya VVU vyapungua. Anakwambia Majaliwa hakuna uwekezaji utakaokwama. Polisi waua watuhumiwa 6 wa ujambazi. Anakwambia ataka umakini, anakwambia ununuzi vifaa vya miradi. Huyo ni Kassim Majaliwa katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo. Majira wao wanakuambia Senegal yaingia robo fainali kombe la dunia. Mageuzi mapya uchaguzi wa UWT, mama adaiwa kumzika mtoto wake akiwa hai, adaiwa kushirikiana na dada yake shemeji, polisi wanika siri nzito za tukio hilo. Anakuambia watuhumiwa wote watiwa mbaroni. Majaliwa, Rais Samia analinda wawekezaji. Mbatia 30, ngoma bado ni mbichi kabisa. Gazeti lako hili hapa la Majira unaweza ukalikuta hapo na ukasoma kwa undani kabisa kilichoandikwa humo ndani. Gazeti la Uhuru hili hapo anakuambia serikali kuwafungia kazi wakatisha ndoto za watoto. Kiama anakuambia wavujisha nyaraka chaja. Waziri Jenista asema zimeanzishwa anakuambia maktaba za kimtandao, anakuambia zenye mfumo maalum wa kuzuia uvujaji. Mwelekeo mpya ukuaji uchumi, anakuambia kwa wanawake. Majaliwa ampa kibano mkurugenzi Kisarawe pale. Mapato ya utalii kupaa nchini Zanzibar. Wamachinga wanakuambia bandari Tanga sasa kukaribisha treni ya mizigo kuingia ndani. CCM walaani udhalilishaji wa kisiasa pale Mara. Kitendo cha mfuasi wa Chadema Heche kumlazimisha mzee aliyevaa fulana ya CCM kuivua hadharani. Wafuasi kama wafuasi anakuambia ukiukwaji wa haki za binadamu na uhuru wa mazingira uliofanywa na mwanachama wa Chadema. Anakuambia Majaliwa atembelea na kukagua mradi wa maji Kisarawe pale. Huduma bora za mawasiliano Tanzania kuwavutia wageni. Uganda anakuambia watu wa nchini kujifunza usimamizi wa huduma za mawasiliano. Anakuambia hapa mpaka sasa TCRA imeshapokea mataifa ya Malawi, Zimbabwe, Burundi pamoja na Msumbiji katika kujifunza na kubadilishana ujuzi wa usimamizi wa huduma za mawasiliano.
Tunakamata gazeti la Raia Mwema hili hapo, nakwambia uchaguzi CCM, rushwa ya tia doa, wagombea waoneshana ubabe kugawa mlungula, UVCCM UWT aibu tupu. Chongolo anakwambia achukua hatua TAKUKURU ya ng'ata yamshikilia diwani pale Mbeya. Dereva kondakta matatani wadaiwa kumnajisi mtoto wa shule cha miaka 6. Zitto amwita Zigo Majaliwa ataka hatua za serikali kuepusha vurugu kule kusini. Jaji Kakolaki ajitoa kesi ya Mbatia. Gazeti hili hapa la Raia Mwema linakwambia hivyo. Twende katika burudani na michezo, tunamkuta huyu hapa mwana sport anakuambia Nabi atabiri mazito Simba, awataja Bangala, atoa mikakati mipya Yanga, anakwambia yatepeta kwa Yefu Msimbazi wapumua, majanga yazidi kumtesa Neymar, kiungo Geita Simba wamekuja, jezi nyeusi zatajwa. Katika gazeti lako hili hapa la michezo la Mwana Spoti. Tunamalizia na michezo pia, ukurasa wa nyuma wa Nipashe wanakuambia Simba anaambia kushusha watano dirisha dogo. Pia nakwambia Yanga yafia mashamba ya mpunga, Yefu ya Mwambusi inayoburuza mkia yaichapa na kuizuia kutinga mechi 50 bila kupoteza. Gazeti hili hapa la Nipashe ukurasa wake nyuma ndio linatukamilishia magazeti hapo. Niko nimekuandalia siku hii hapa leo. Tulikuwa tunamwona Raia Mwema, rushwa ya tia doa pale katika uchaguzi wa CCM wa Machi, wanakuambia CCM walani udhalilishaji wa kisiasa pale Mara, Kiama wavujisha nyaraka chaja. Anakuambia mama adaiwa kumzika mtoto wake adaiwa akiwa hai ili apate utajiri. Maambukizi vifo vya ukimwi vyapungua. Hapa nakwambia utata wa kifo hakimu pale gesti. Zitto Kabwe aweka razi kabisa wazi kuwa anautaka urais 2025. Na gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia ajali ya mua mama na mwanae. Ripoti ya baini Ujuma kuungana ghala la maji kuungua ghala la maji za magendo. Basi mimi nikutakia siku njema, naendelea kufuatilia channel yako hii hapa. Neno zuri limeandikwa subscribe hapo, kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Wewe bonyeza tu ili hapo neno utakuwa umeshajiunga na channel yako hii na unapokea habari na magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa.